Ya dada mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Sabrina kutoboa kwamba ana kitoto kichanga damu ya ndugu yetu Shilawadu, wanasema kwamba eti kuna mambo yamevurugika kwa upande wa ndugu yetu. Hayo yamebainika baada ya moja kati ya maajenti wa Shilawadu, sinichi mzuri mzuri, kupokea simu ya ndugu yetu Mesen Selekta. Shilawadu, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea. Shilawadu nitawashtaki kwa umbea. Shilawadu mtanikosti. Mazungumzo haya ya siri, lakini na kuibia ibia kidunchu misimo.
Siku ile kile.
Mesen Selekta unasema?
Nakwambia siku ile ile interview ile demo ile moja.
Ndiyo, ndiyo.
Imenivurugia mipango yangu mingi sana mwanangu.
Acha.
Sababu kuna mali endelea kutoa fursa mwanangu, afu nimeruhusu mwanangu.
Ulienda kutoa posa imerudishwa?
Bwana sisi ningekuwa kweli ya.
Kwani ilikuwaje mzee baba mpaka ukatajwa?
Ule demo mimi alinifuata mwanangu, ule demo ndio mimi niliweka. Alikuwa ni demo mwanangu, mimi nikaja nikapita.
Acha.
Demo akaja kunifuata mimi tumbo kubwa. Hata ningekuwa wewe mwanangu, demo akipata tumbo kubwa kwa sisema kuanzia mwanzo.
I say kweli lazima nitaleta zile za misimo.
Umeona sababu lakini kwa mzigo, lakini mwanangu posa imerudi, huwezi kuamini mwanangu.
Kweli. Kama posa imerudishwa kitu gani kinafuata ndugu yangu?
Ni mchongo mwingine tena hapo kujipanga tena na washenga kwenda tena mwanangu. Kwa hiyo kusolve tena mambo tena, lakini yule mshua demu
Kwa hiyo tunafanyaje tufanye interview ujue ujisafishe.
siwezi kuliongea, yaani siwezi kuliongea kabisa. Alafu mimi sijui mimi mwenyewe siishi kwa maisha ya kikikiki.
Kweli Mesen Selekta na mambo ya kiki Lakini tunaweza tukafanya unajua kitu ili umpangue tu umkatae.
Yaani kwamba nisemaje?
Yaani useme zile za mimi Mesen Selekta simfahamu huyo dada ananisingizia na akiendelea nitamshtaki mahakamani.
Naona si kama niliacha sababu naona lishapungua vibe vile pungua.
Amna, yani ndo kwanza la moto bidada anataka kutoa mapovu.
Da, afu mwanangu unajua paka mzee mwenyewe kashangaa kweli. Unajua mzee anakujua unajua.
Kweli.
Mshua akaona eh.
Ehe, akasemaje?
Na mzee anasema huyu si rafiki yako eh.
Raundi hii Shilawadu tumeisha.
Wow.
Halo?
Yeah.
Mambo shemera wa zamani.
Poa.
Unaongea na Soudy Brown hapa.
Niambie.
Poa poa Sabrina. Hivi mtoto wako mchanga anaitwa nani vile?
Blessing.
Blessing. Blessing, Blessing alafu ubini wake?
Na binake. Yaani la tuna na la babake. Mimi sijui jina babake.
Jamani, mpaka umemzalia mtoto mwanaume hujui jina la babake kamili?
Mimi najua anaitwa Jerry.
Jerry. Jina la ukoo hujui? Patamu hapo. Kwa umemwandikisha tu kwamba Blessing Jerry aka Mesen Selekta.
Sijamwandikisha jina babake.
Umeandikisha jina la nani?
La wazazi wangu.
Kwa mtoto wa mama huyo. Hivi alafu na wewe mbona hujampeleka mtoto mpaka leo kule? Au ndo mpaka 40?
Kumpeleka wapi?
Kwa kina Jerry Mesen Selekta.
Kwa nini sasa nimpeleke ati aje kwa mtoto wake amezaliwa ibidi aje muone mwanae?
Sasa yeye nilikuwa naongea naye leo hana uhakika.
Ana hakika nimemtumia hadi picha.
Sasa yani hana uhakika kama ni wa tumbo lake kabisa.
Kwa nini?
Sasa anasema kwamba yeye eti wewe na yeye mlichepuka tu, ulikuwa na date na rafiki yake.
Wala, yani siku nikwambie ilivyokuwa. Umeelewa? Yule kaka tulikutana tu mazingira yani matanishi, umeelewa?
Mazingira?
Lakini yani tulikutana tu mazingira ni ajabu ajabu, sio nikwambia, yani ilikuwa kama tumekutanishwa na mtu.
Yale mambo ya kupigia na pande yale.
Basi ikaja kuwa nikatoka naye, nimetoka naye kama mara ngapi? Yani tulitoka, yani nimetoka naye sio sana, lakini nimetoka naye. Lakini wakati ambao nimetoka naye yeye, huyo kaka mimi ambao nasema ni rafiki yake, mimi sijai kuwa naye yani kihusiano, yani kimapenzi ile kiundani. Ndio nilikuwa naye, lakini sio kama nilikuwa date naye vile. Ila mimi
Mlikuwa mna kuchikwichi lakini pia.
hapana, sijawahi. Ndio maana mimi na uhakika kwamba nini hii mimba ni yake, na pia mama hawezi kumsingizia mtoto mtu tu na mimba yako kwa ajili gani?
Hapo sasa.
Kwa sababu mimi sio kwamba eti mimi nafuata tu kwa ajili yeye ni maarufu, sio anajulikana wala sio nini, wala mimi sina shida hiyo. Nielewe. Mtu ni damu yako, kwa hiyo siwezi kuficha damu yako mimi hata siku moja. Sina hiyo hiyo.
Ndio.
Ndio kwa ya.
Kwa aliwahi kukuuliza kwamba umewahi kutoka na huyo rafiki yake nini nini?
Yeye hajawahi kuniuliza. Ila yule rafiki yake hata kama tu kwa sasa kumuuliza hapo mimi sijai kuwa naye.
Nilijua tu. Sasa hapo Shemela, si unaona ulivyopuyanga?
Yeye hataki kuongea na mimi hata nilipokuwa na mimba. Hajawahi kukaa tu kuongea na mimi, alikataa katakata.
Hivi mtoto huyo ukishatoka 40?
40 bado, tarehe 1.
Mwezi wa 3. Jamani, na hamnako ako katoto. Mipango ya familia yenu sasa kuhusiana na huyo mtoto unafanyaje mwisho wa siku?
Tunamlea.
Alafu
sababu baba haonekani, kakataa, tufanyaje? Namuelewa.
Ila unajua baada ya kutoa mapovu imemharibia kule, alikuwa ameenda kuchumbia sehemu, barua ya posa imerudishwa na washenga wametolewa baru.
Yeye ni upumbavu wake mwenyewe. Kwa sababu yeye angetaka ustaarabu. Mimi nimefanya ustaarabu, sikufichi sababu nimefanya ustaarabu tokea mimba. Nimelea kama mtoto mimi. Sawa, akaniambiaje kwamba siwezi kuhudumia mtoto kama si wangu. Nikamwambia hiyo hamna shida, nitajifungua. Umeelewa? Nimejifungua, nimetuma hadi picha, nimetuma picha, hajanijibu chochote. Na ukiangalia mtoto kafanana na baba yake, kiasi kama hata mtu kusikizia au kusema kwenda kupima DNA, tutakimbizwa pale. Maana DNA tayari inaonyesha kabisa mtoto amefanana na baba yake.
Hatushindi.
U-Heard.